Asante mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa haswa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba ni kusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika Uchanganuzi, ni kueleza vile mambo yalivyo na vile tunaendelea kushuhudia mabadiliko makubwa haswa katika siasa za taifa la Kenya. Usimuone simba alalaye ametulia uende kumchokoza. Huenda anatulia angaa apate nyama ya kumumunya mumunyu mumunyu hiyo siku. Baada ya ODM kuingia serikalini, wamekuwa wakitulia, makali yao waliokuwa nayo hapo awali wakapunguza. Sasa kuna jambo ambalo limeweza kutangazwa hadharani. Hii ni baada ya seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei kutangazia ODM hatari kubwa ya kisiasa, wakati alisema ya kwamba ODM isijaribu kuitisha nafasi ya naibu rais kwa sababu Profesa Kithure Kindiki yupo pale, na akasema labda waitishe viti zingine kama zile za kanisa mitaani pale na viti zingine. Sasa amepata majibu kutoka ODM na ni ishara tosha kwamba ODM itajiondoa kwa serikali kabla ya wao kufukuzwa. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Nitakueleza. Naomba tukaweze kunifuatilia. Niko na kanda ambazo naenda kuzitumia kuunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuchanganua katika kanda hii. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnazama hii kanda mahali popote mlipo. Mbarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa ombi moja tu, kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribe. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Na ukimaliza kutazama, sambazia wengine, kwa sababu kituo hichi ndicho unaweza kuamini, kwa sababu tuna hakiki mambo yote kabla ya kuyaleta hewani na tuko na ushahidi wa kutumia kanda ama sauti za wahusika. Nikukumbushe kidogo, siku ya Jumapili hiyo jana, Cherargei Samson, seneta wa Nandi, alichaguliwa kupitia chama cha UDA, akatangaza hatari kwa ODM. Akasema hivi, tusikize, nikirudi nitakuambia vile ODM itajiondoa serikalini kabla ya kufukuzwa vile imepangwa. Sikiza.
So I want to tell wenzangu, kama ni wale tuko broad base, kama ni wale wanataka tufanye kazi pamoja, viti yote mbili ya juu ya rais na deputy ishaenda. So jipange, labda waombe ile ya kanisa ama sijui ya gani, but they should, watafute ingine. Sisi tuko broad base, lakini kuna viti mbili hatuwezi ongelea kwa coalition, President William Ruto na Professor Kithure Kindiki. I want to tell them waombe zile viti vingine mpaka ya mzee ametaa. Lakini tukienda any negotiation in building a coalition going into the future of 2027 to 2032, the deputy president of His Excellency Dr. William Ruto is Professor Kithure Abraham Kindiki, kwa sababu ya shukrani yetu kwa kusimama na kijana yetu Rais William Ruto.
Sauti hiyo ni ya Samson Cherargei. Umesikiza vile yeye mwenyewe amekiri kutoka kinywa chake, huku akisema ya kwamba tuko na broad-based government, lakini nafasi mbili haziwezi kupeanwa kwa ODM, nafasi ya Rais William Ruto na nafasi ya Profesa Kithure Kindiki. Waombe viti zingine, waachane na mambo mengi. Sasa amepata majibu. Mbunge aliyechaguliwa kupitia chama cha ODM Millie Odhiambo amenguruma. Amesema ya kwamba matamshi ya Cherargei ni ishara tosha kwamba watainua antennas zao kama wanasiasa na hakuna vile wataunga serikali mkono liwe liwalo, liwalo na liwe ili kukabidhiwa nafasi ya kuwa village elder ama kiongozi wa mitaa pale, na hakuna siku wataunga serikali mkono ili kukabidhiwa nafasi ya uwaziri. Wamepita, wako zaidi ya hapo, kwa sababu sasa hivi wako na viti za uwaziri. Sikiza.
We are not selling ODM, not anytime soon, but we will work. One, it could go left, it could go right in terms of what you desire. And I had somebody, the senator for Nandi, as seats are locked out. I don't want to talk too much about it but I can tell you for a fact, the moment you say that, our antenna goes up. Even as much as we want to support another government, we are not supporting a government so that we can be village elders, as you were saying. I'm not seeking to support any government so that I can have a CS. We are already there. I mean, we already have, because I don't need the support of any government to be a village elder. That I can do without any help.
Umesikiza vile ameweza kujibu Samson Cherargei. Now, I want to put this into perspective so that we can understand what is really happening in the so-called broad-based government as of now. Matamshi ya Millie Odhiambo yanamaanisha nini? Point number 1. ODM will quit the government with all 86 members of parliament before 2027 general elections. Vile Millie Odhiambo amezungumza ni ishara tosha kwamba chama cha ODM na wabunge wote 86 watajiondoa katika serikali jumuishi kabla ya 2027, kwa sababu sasa Waswahili walisema ya kwamba mjinga akierefuka, yule ambaye ni mwerefu hujipata mashakani. Na sasa wameinua antennas zao, wameona ni kipi ambacho kimepangwa. Kabla mtufukuze, tutakuwa tumejiondoa kabla. Wakati Millie Odhiambo anaposema ya kwamba hawawezi kuunga mkono serikali ili wakabidhiwe nafasi za waziri, inamaanisha nini? Wako na Ali Hassan Joho, Opiyo Wandayi, Wycliffe Oparanya na John Mbadi. Kwa hivyo wameonja asali ya kuwa katika baraza la mawaziri. Kiti kile ambacho ODM bado haijapata ni urais na unaibu rais. In the next general election 2027, if Ruto is not going to consider ODM, ODM will quit. Lazima watahitaji second position in command, ama watajiondoa kabla, kwa sababu wameridhika na viti zingine. Hali hatari imetangazwa. No deputy president position, no coalition with ODM. Number 2, matamshi haya yanamaanisha nini? Existence of a broad-based government is nowhere to be seen. Sasa hivi tuko na serikali jumuishi, lakini vile Raila Odinga aliondoka, vile kunaonekana serikali jumuishi kusimama ni ngumu. Kwa nini? Uliona Winnie Odinga yale ambayo alizungumza, akasema serikali jumuishi ilianzishwa na Raila Odinga, ye mwenye alikuwa na confidence ya kusimamisha broad-based government, lakini yule ambaye sasa hivi amechukua mamlaka hayo kushikilia ODM anaweza. Na kwa kusema ukweli, mimi nadai ni my opinion, ni maoni yangu, kile ambacho Winnie Odinga anakizungumza huenda hata Ida Odinga anakielewa. Oburu Odinga anapozungumza anazungumza kivingine. Sifuna, Babu Owino na Caleb Amisi kila mmoja anazungumza out of broad-based government. Baada ya Raila Odinga kuondoka, kusimama kwa serikali jumuishi ni ngumu. What do you think? ODM ijiondoe katika serikali jumuishi kabla ya 2027 ama wasubiri wafukuzwe? Taniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea hasa katika taifa letu la Kenya katika sekta ya siasa. Tukutana katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing By smashing the subscribe button that is set out here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also at our WhatsApp groups, and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.